Kwanza nashukuru kupata fursa ya kuja kupiga kura, lakini jambo ambalo lilinistua kidogo ni kwamba kwenye karatasi ya kupigia kura wanachukua namba yako ya kadi yako inaandikwa kwenye karatasi ya kupigia kura. Sasa kishaandikwa kwenye karatasi ya kupigia kura, unaenda kupiga kura. Kwa hiyo sio kura ya siri, kwa sababu ile namba ya kitambulisho cha kupigia kura inaandikwa kwenye ballot paper. Kwa hiyo mtu akiisoma ile namba ya kupigia kura, ukienda tu kwenye, hata wewe mwenyewe ukienda kwenye tovuti ya tume ukaiweka ile namba, unajua mpiga kura ni nani. Kwa hiyo kila kura inayopigwa itajulikana kwamba nani kampigia nani, kwa sababu namba ya kitambulisho cha kupigia kura inaandikwa kwenye ballot paper. Maana imenistua, ndio maana mkaniona kwamba hata sikuzikunja, nataka kuzirudisha, labda kwamba ile namba itachanwa, lakini unaiweka ile namba ya kupigia kura. Kwa mfano mimi namba yangu iko hapa. Sasa hii namba hii ya kupigia kura hii inaandikwa kwenye ballot paper. Sasa ikiandikwa hiyo namba kwenye ballot paper, maana yake sasa itakuwa hamna mtu ambaye, maki kila mtu atajua. Ukisoma ile namba utajua Lipumba kampigia nani. Nimejipigia mimi, nimewapigia mgombea wangu wa ubunge wa jimbo hili na mgombea udiwani wa jimbo hili.
Mheshimiwa, karatasi za mfano zilitoka, hamkuona?
Sasa karatasi za mfano mimi nilikuwa niko katika kampeni hapo. Nimekuja kustuka hapo ilipokuwa kwamba namba yangu inaandikwa pale. Ndio maana nimestuka kidogo kwamba sasa ukiandika ile namba ya mpiga kura inakuwa kidogo ni tatizo, kwa sababu alikuwa na ikopi hii namba yangu hapa ya mpiga kura.
Kwa hiyo hamkufuatilia awali?
Tulifuatilia, wenzangu walifuatilia katika nani, katika chama huko, katika kurugenzi, lakini mimi nilikuwa niko kwenye field, kwenye kampeni kila siku na mikutano minne mitano hapo.
Lakini Mheshimiwa Lipumba,
Kwa mantiki hiyo, ina maana unatilia shaka pengine una shaka, una wasiwasi wako uko wapi hasa hapo?
Sasa la wasiwasi. Wasiwasi ni kwamba je, ile namba wanayoichukua wanaiandika kwenye karatasi ya kupigia kura, ikiwa ni namba ya mpiga kura, maana yake kwamba kila mpiga kura atajua, itajulikana amempigia nani.
Kwa lugha rahisi, ina maana hakuna usiri katika zoezi la kupiga kura.
Ndo hilo linalonipa shida, ikiwa kama ile namba hii wameichukua wameiandika kwenye nani, kwenye karatasi ile ya kupigia kura, sasa itakuwa vigumu kuweza kujua kwamba mtu ambaye anapiga kura, je, kura yake itajulikana amempigia nani?
Mheshimiwa Lipumba, utaratibu huu wa kuandika namba ulikuwa hata uchaguzi uliopita. Iweje leo hii wewe unasema kwamba kura sio ya siri?
Kwa nani? Kwamba unasema hivi kama hivi wewe ni mtu mweusi kwamba tokea juzi ulikuwa mweusi, lakini mtu hakukueleza kwamba wewe mweusi.
Uchaguzi uliopita wanatumia.
Sasa utabadilika kwa usiwe mweusi kwa sababu juzi watu hawakusema kwamba ulikuwa mweusi? Maana inakuwa ile hoja ya msingi inabakia pale pale. Ikiwa kama unachukua namba za kitambulisho unaziandika kwenye karatasi ya kupigia kura, basi itakuwa ile kura ile itakuwa sio kura ya siri.
Mheshimiwa, tukiachilia mbali changamoto hizi, ni mara yako ya tano sasa hivi unashiriki kama mgombea.
Naam. Naam.
Unafikiri kwa wakati huu utapata ridhaa?
Nyie ndio wapiga kura, kwa hiyo na wewe hebu nipigie ndogo ndogo huko. Watu wote wa Azam kwamba mtu mwenye grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Sasa kwa kuwa vyuma vimekaza na watu wanataka vyuma hivyo viweze kuwekwa grisi, basi sina shaka kwamba nitapata ridhaa.
Umejiandaaje kupokea matokeo na umeshapiga kura, umeshiriki haki yako ya msingi sasa hivi, kilichobaki ni kusubiri matokeo.
Naam.
Umejiandaaje katika hatua hiyo?
Nimejiandaa vizuri tu, ni kwamba natoa wito tu pamoja na changamoto zote. Nchi bado ni nchi yetu sote. Kwa hiyo ile swala hili la kupiga kura pamoja na changamoto zake zote zile, Tusiwe na tatizo, tusubiri tupokee matokeo, tusiingie katika hali ya uvunjifu wa amani, tuweze kuwa wavumilivu. Swala la ujenzi wa demokrasia ni swala la mchakato, linachukua muda, lakini pia tayari mshapata taarifa mbalimbali kwamba kuna mawakala wengi wamezuiwa kuingia katika vituo vya kupigia kura. Swala hili si haliashirii hali nzuri, lakini natoa tu wito kwa wananchi, kwa wapiga kura kwamba tujitahidi tufuate taratibu, lakini wanaosimamia uchaguzi waweze kusimamia uchaguzi vizuri na watende haki. Mawakala waruhusiwe katika vituo, hata kama bado hawajaruhusiwa waweze kuruhusiwa, waweze kushiriki kikamilifu, na muhimu kwamba tulimalize zoezi hili kwa hali ya amani na tumefanya kuhesabu kura na wazihesabu kama zilivyopigwa pasiwe na uchakachuaji, matokeo yaweze kutoka, na sisi ambao tunaugombea tukiyapata yale matokeo pamoja na changamoto zilizopo tuweze kuyapokea matokeo hayo. Lakini muhimu tu kwamba vyombo vinavyosimamia zoezi hili viweze kufanya shughuli hii katika hali ya kutenda haki.
Na kuhusu swala hili la mawakala ambao mmesikia wamezuiliwa, mmefanya taratibu zipi kuweza kuhakikisha kuwa haki yenu ya msingi mnaipata hapa kwa wawakilishi?
Naam, taratibu zilizopo kwamba mawakala wanapokuwa wanazuiliwa waweze kuwapigia simu wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yao, au waweze kuwapigia simu hata nani mkurugenzi wa uchaguzi. Kwa ujumla ukilisimamia ukagangamala kidogo, wanaruhusiwa kuingia katika vituo. Ni muhimu tu kwamba na mawakala nao pia waweze kufuata zile taratibu, kupiga simu. Wanatupigia simu sasa na sisi tunakuwa tunalifuatilia hilo swala hilo, lakini ni vizuri wale wasimamizi wenyewe wa uchaguzi, kila chama kina haki ya kupeleka wakala. Kwa hiyo mawakala wetu wasizuiwe, maana unapowazuia pana vituo zaidi ya 80,000. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba kwa ofisi kuweza kushughulikia inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wale wanaosimamia vituo kuweza kuhakikisha kwamba wanatenda haki na mawakala wote wanaingia vituoni.